Hodi bwana wewe, hodi. Mjukuu wangu hodi. Hodi, hodi, hodi nyumba hii hodi.
Karibu mzee.
Ah.
Ah, mzee Sharifu Msuli.
Babu huyo ndio.
Shikamoo.
Marhaba. Bwana wewe, mimi nimekuja mjukuu wangu.
Ndiyo.
Mimi kuja kote huku. Miguu hii kwenye magoti. Mgongo wote umekufa nguvu. Mambo yetu yale bwana wewe. Hata 500 nikapata hata ugolo mjukuu wangu, hata ugolo wa 500 tu. Yaani na siku 4 zaidi ya siku 5 nikapata ugolo.
Ah. Sawa. Unajua nini nikwambie? Katika huu mtaa vijana wote wanaoishi hapa mimi ndo kijana wako ambao unanitegemea.
Ndio.
Ndio maana.
Na hakuna yani kama kijiji hiki chote hiki. Juu kule chini kule hakuna sio kama mimi ndo mzee Nsuli. Mimi ndo Sharifu Nsuli, hakuna sio jua.
Sawa. Sasa mimi mwenyewe nilikuwa na mpango wa kuja nyumbani kwako.
Ndio.
Imekuwa bahati mzuri umekuja hapa, nina habari njema kabisa.
Yaani ina maana kama tumepishana pishana fulani, si ndio?
Ehe.
Haya bwana mjukuu wangu, nimetoka kuposa.
Ah ah.
Maana usikurupuka, nikaa ndivyo kwambia kijiji hiki chote watu hawaposani mpaka waje kuniona.
Sio kuposa.
Ndio jambo gani?
Habari ya heri kabisa. Habari yenyewe ya kukujulisha kwamba nimenunua TV.
Umenunua nini?
Nimenunua TV, bonge la TV.
Ndio kidudu gani iko?
Ngoja nikuonyeshe.
Basi leta tu ule, maana nina njaa kweli mjukuu wangu. Vijana hawa yani tikichi sijui tikichi ndio sijui kitu gani.
Umeona? Hii hapa.
Sasa ina maana wewe kutaka kuja nyumbani kuja kunaonyesha kidudu hiki.
Kwa sababu umu unaomuona ile umepigaje hapo unaiona.
Bwana wewe acha uongo. Yaani umu haonekana umepigaje? Nakataa, nakataa kabisa, nakataa, nakataa uongo.
We si mzee wa zamani mshamba.
Sikiliza mjukuu wangu, ngoja nikwambie kitu. Uongo. Kitu hiki kaonyesha kimepigaje? Yaani kweli nyinyi vijana hamna adabu. Yaani mimi unaona mshamba kwa kidudu chako hiki.
Sasa wewe una TV, una TV kama hii.
Sasa sikiliza. Sasa sikiliza, tusibishane. Twende nikakuonyesha TV hii wamekuvesha.
Wewe una TV?
Twende nikakuonyesha, twende nikakuonyesha.
Labda zilipendwa hizo.
Na hakuna cha kwanza, twende tukakuonyesha, twende.
Sawa, ngoja, sawa.
Twende.
Nataka nikaione.
Twende bwana wewe. Wewe toka ndani humo twende. Mimi vijana kunikashifu mimi, kunikashifu. Twende.
Haya.
TV. Twende ukaone, twende.
Twende. Una TV nyumbani kwako?
Usiniharakishe bwana wewe, twende. Twende. Nataka nikakuonyesha TV leo. Twende ukaone mimi. Napenda kubishana vijana sitaki. Twende ukaone. Yaani wewe ukae kabisa tangaza mimi sina TV. Twende ukaone. Yaani hapo umefeli. Vijana wanasema umefeli, twende ukaone. Wala njoo njoo.
Taratibu mzee, taratibu mzee.
Njoo. Sasa wewe bishi sana, sasa leo nataka nikuonyeshe kideo tena TV ya kwako wewe fake ile.
Sasa mzee, TV yenyewe iko wapi sasa?
Wewe tu kwani ugoni wewe una macho?
Sioni TV iko wapi?
Sasa angalia huko, angalia huko. Ndio nataka nikuonyeshe leo. Kukuta kwa TV yangu mimi ndio hii.
Sasa unataka kuniambia hii ni TV?
Sasa wewe unakataa kama hizo TV.
Ndio.
Subiri nikuonyeshe.
Huu si ungo mzee.
Sasa wewe subiri nikuonyeshe.
Kama kweli hii ni TV, iwashe.
Sasa subiri. Nataka nikuachie, subiri.
Oh, TV sasa naona kabisa huu ni
Kelele. Sogea kwa huko kidogo bwana. Wewe unaida nyunga, subiri nikuonyeshe.
Wewe kila siku tunakuambia uogope wazee wa kijiji hiki, ila hutaki kuelewa. Sasa leo kazi unayo.
Mama!
Ya nini? Mnakimbia nini? Katika kijiji hiki hakuna sio jua kama mimi ndo mzee Nsuli, hakuna. Mnakimbia nini sasa? Mjinga wewe. Mnabishana na wazee TV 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 TV. Sisi ndo wazee ndo tuna TV za kiasili. Fanya kusikia tu ushenzi huo.